Imeelezwa kuwa kampeni ya msaada wa kisheria ya Mama Samia imesaidia kuibua migogoro na changamoto za kisheria 9,069 toka mwaka 2023 ilipoanzishwa, ambapo kampeni hiyo imekuwa mkombozi kwa wananchi kutatuliwa migogoro ya kisheria pamoja na kupewa elimu hiyo. Hayo yameelezwa na mwakilishi wa naibu waziri mkuu ambaye pia ni mkuu wa mkoa wa Geita Martin Shigela wakati akitoa taarifa ya uzinduzi wa kampeni ya utekelezaji ya msaada wa kisheria ya Mama Samia mjini Geita, ambapo amesema toka kampeni hiyo imeanza tayari imewafikia wananchi zaidi ya 779,191, huku 389,000 wakiwa ni wanawake na wanaume wakiwa ni 389,000.
Wako ndugu zetu ambao wamepata changamoto, wamekuwa na migogoro, wameshindwa kumudu gharama, na ndio maana Dr. Samia Suluhu Hassan akaliona hili, akaamua kuwagusa wananchi wanaopoteza haki zao kwa sababu ya kutokuwa na uwezo wa kumudu gharama za kisheria. Kampeni hii ya msaada wa kisheria vile vile inapanua wigo wa utawala wa sheria, utawala bora, uimarishaji wa demokrasi na kupunguza matumizi ya dhuluma, matumizi ya mabavu kwa watawala na wasio watawala katika utendaji wetu wa kazi. Ndugu zangu wananchi wenzangu, kama mlivyosikia, tangu kampeni hii imeanza imeweza kukava zaidi ya wananchi 779,191. Kati yao 389,000 ni wanawake na 396,000 ni wanaume. Tunawapongeza sana wale wote ambao mmeweza kuifikia kazi hii ya kuwagusa watu zaidi ya 779,000 na kuibua migogoro au changamoto za kisheria 9,069. Na katika hiyo iliyotatuliwa na kupata suluhu ya kudumu ni zaidi ya 1,505. Leo katika kampeni hii tunaenda kuongezeka kwenye 779,000, maana tunaelekea kwenye 800,000, lakini vile vile tunaenda kuongezeka kwenye migogoro kutoka 960,000, maana yake tunaenda kufikia mpaka 10,000 na kuendelea katika jambo hilo. Nafarijika kusikia kampeni hii itadumu kwa muda wa siku 9 na itakwenda kwenye halmashauri zetu zote 6 za mkoa wa Geita, na kila halmashauri inakwenda kukava kata 10. Kwa hiyo ukienda halmashauri ya Mbogwe, uongozi wa wilaya chini ya DC, DASI, kamati ya usalama, mkurugenzi, mwenyekiti wa halmashauri na madiwani, mtajadiliana ni kata gani ziweze kwenda kwenye huduma hii. Matarajio yangu kampeni hii itakwenda kwa wananchi au kata ambazo zina kero nyingi, zina migogoro ya ardhi, zina migogoro ya mirathi, zina migogoro ya watoto kufanyiwa ukatili, ili wananchi wakapate hizi huduma. Kwa hiyo kila kata na kila halmashauri, maana yake kwenye halmashauri moja kata 10. Sasa wale wananchi ambao watakuwa wako kwenye kata ambazo hazijachaguliwa na halmashauri husika hawazuiliwi kwenda kwenye zile kata ambazo zimechaguliwa. Na kila kata ambazo zimechaguliwa kwenye halmashauri, zile kata 10, kampeni hii ndani ya kata moja itakwenda kwenye vijiji 3. Kwa hiyo katika jitihada hizi tunatarajia kuwa na kata 60 na vijiji 180.
Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, kama tunavyojua, kwa mujibu wa sensa mwaka 2022 Watanzania tupo milioni 61,741,120. Kati yao watoto chini ya miaka 18 ni milioni 31,040,164, na miongoni mwa wanaonufaika na huduma msaada wa kisheria ni watoto, ikiwemo watoto wanaoishi na kufanya kazi mtaani ambao mpaka sasa kwa takwimu tulizonazo ni 7,774. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, nimetaja takwimu hizo. Wapo wazee ambao kwa mujibu wa sensa ni milioni 7,469,714, na wao ni walengwa na wanufaika huduma ya msaada wa kisheria. Lakini kiujumla huduma ya msaada wa kisheria kwa sababu inaambatana na utoaji wa elimu kwa umma inawanufaisha Watanzania wote kujua haki zao, wajibu na namna ya kuzifikia haki hizo.
Mambo mengine ya ukatili, vipigo vya kina mama ni kwa sababu watu hawajawezeshwa kiuchumi. Serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan imelenga kupeleka fedha na uwezeshaji wananchi mpaka ngazi ya chini. Mheshimiwa, kati ya maeneo tunayosimamia ni suala la upatikanaji wa mikopo kwa wafanyabiashara ndogo ndogo. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amekuja na fedha kwa ajili ya wafanyabiashara ndogo ndogo waweze kukopa, na mikopo hii Mheshimiwa mgeni rasmi imeshaiva kupitia benki ya NMB. Nitumie hadhara hii kuwaomba Watanzania wenye sifa kwa mujibu wa mwongozo wa utoaji wa mikopo hii ambao ni wafanyabiashara ndogo ndogo, wakina mama, vijana, wazee, nendeni benki ya NMB mkafungua akaunti, kuna hela huko. Mpaka sasa tumeweka bilioni 10.5. Kwa hiyo zipo kwa ajili ya kukopa ukajiwezeshe kiuchumi, uache kumpiga mmeo, uache kumpiga mkeo, kwa sababu hata wamama wapo wababe. Sasa nia ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ni kwamba mkashughulike, ndio maana tunaleta hizi fedha.
Mahakama ya Tanzania, wizara, idara na wakala za serikali, Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, mikoa jirani, vyombo vya ulinzi na usalama, wadau wa maendeleo, taasisi zinazotoa huduma za msaada wa kisheria na taasisi za fedha. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya uzinduzi wa kampeni hii, wataalamu walioandaliwa na Wizara ya Katiba na Sheria kwa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa mkoa wa Geita wamejipanga kutoa huduma katika halmashauri zote za mkoa huu wa Geita, kata 10 na vijiji au mitaa mitatu katika kila kata kwa muda wa siku 9 kuanzia kesho kuanzia tarehe 27 Januari